Ya muda tumesema hii ni Injili Mtaani, mahali ambapo tunamhubiri Yesu kwa sababu yeye ndio shughuli kubwa ambaye ametuita tukamfanyie kazi. Kwa hivyo popote pale ulipo katika maeneo haya ya Mukuru kwa Reuben, katika maeneo ya reli, tunakukaribisha na upendo wa Yesu Kristo. Tumekuja kuleta habari njema, habari ambayo inaweza badilisha maisha yako. Tumekuja kuleta habari njema, habari ambayo inaweza badilisha watoto wako. Tumeleta habari njema ambayo inaweza badilisha maisha yako. Wacha tuanze na kukuambia mpendwa, ukiona tunahubiri mahala hapa, hatukuzaliwa tumeokoka, hatukuzaliwa tunamjua Yesu. Tulitembea katika dhambi, tulitenda ambayo yalikuwa sio sawa, na tuliishi maisha ya dhambi, lakini siku moja kwa neema ya Bwana tukakutana na upendo wa Yesu, tukakutana na wahubiri kama vile tunahubiri leo, wakatuambia habari njema, wakatueleza upendo wa Yesu, wakatueleza kile Yesu anaweza akatenda, wakatuambia faida ya wokovu, na tukatoa maisha yetu kwa Yesu. Na tulipotoa maisha yetu kwa Yesu, hapa tumeona mabadiliko. Mimi ambaye ninakuhubiria nimetembea na huyu Yesu sio mwaka moja, miaka 5, nimetembea zaidi ya miaka 20 na 30, na nina ushuhuda ya kusema ya kwamba kweli Yesu anaokoa. Nina ushuhuda ya kusema ya kwamba Yesu anabadilisha maisha. Nina ushuhuda ya kusema ya kwamba Yesu anaweza leta amani mahali ambapo hapana amani. Nina ushuhuda ya kusema Yesu anaweza badilisha mtoto. Nina ushuhuda ya kusema Yesu anaweza badilisha kijana. Nina ushuhuda ya kusema ya kwamba Yesu anaweza badilisha yule ambaye wanadamu wamesema hawezi akabadilisha. Yesu anaweza badilisha. Wengine waliangalia maisha yangu wakasema siwezi badilika. Wengine waliangalia maisha yangu wakasema haiwezekani. Lakini nilipomwamini Yesu, nilipotoa maisha yangu kwa Yesu, akanibadilisha. Leo amenifanya niwe mtu, leo amenifanya vile unaniona. Ndio sababu neno moja ambaye mimi husema kwa maisha ya kwamba tunaokolewa kwa neema. Hatuokolewi kwa sababu ya dini, hatuokolewi kwa sababu ya nguo ndefu, hatuokolewi kwa sababu ya kanzu tumevaa, hatuokolewi kwa sababu tunavaa nguo ndefu siku ya Jumapili. Tunaokolewa kwa neema. Hii wokovu tunahubiri, hatuhubiri wokovu ambayo inatokana na pesa, hatuhubiri wokovu ambayo inatokana na kujuana. Tunahubiri wokovu ambayo inakuja na neema. Kuna neno moja ningependa nianze na kukuambia kabla sijaingia kwa mahubiri. Ningependa nikwambie, Biblia inasema kwa kitabu cha Zaburi 124, Biblia inasema mstari wa kwanza, kama sio Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na waseme, kama sio Bwana alisimama pamoja nasi, leo tungelikuwa wapi? Ningependa nikwambie mpendwa, tunaokolewa kwa neema, tumeokoka kwa neema, tunaenda mbinguni kwa neema, sio kwa sababu ya majina, sio kwa sababu naitwa James, si kwa sababu naitwa Jona, si kwa sababu naitwa Maria, si kwa sababu naitwa Peter. Tunaokolewa kwa neema, maana tumejua jina moja. Majina mazuri haiwezi kaokoa. Kubatizwa na maji haiwezi kaokoa. Kubatizwa na msalaba haiwezi kaokoa. Kubatizwa na mshumaa haiwezi kabadilisha. Kubatizwa kwa njia yoyote haiwezi kabadilisha mtu. Kile kinabadilisha mtu ni wokovu wa Kristo inapoingia ndani yako. Wakati unampokea Yesu, hapo ndipo unapata jina nzuri. Angalia leo, ukienda hata polisi ama uende kwa prisoner, utapata watu wanaitwa Jona na bado ni wauaji. Utapata Watu wanaitwa Mary na bado ni makahaba. Utapata mtu anaitwa majina mazuri, hata wengine wanaitwa Yusufu na bado wamelemewa, hawawezi wakashinda dhambi. Kile kinaokoa mwanadamu sio kubatizwa wala dini, lakini tunaokolewa kwa neema ya Jehova. Sikuji nikwambie fanya hivi ama wacha hili na uchukue lile. Nimekuja nikwambie kuna wokovu wa bure ambaye inapatikana kwa neema ya Jehova. Kuna wokovu wa bure ambaye inapatikana kwa neema ya Bwana. Wacha nikukumbushe, maana najua unasoma Biblia. Ukiangalia maisha ya mtu anaitwa Bareto Paulo. Paulo alikuwa ni wabaya, yule wa wabaya. Paulo aliogopewa. Paulo alikuwa na sifa, yeye kuwa mbaya. Paulo alikuwa wrong number. Paulo alikuwa anaogopewa. Wakati wa Paulo, Biblia inasema hata watu walikuwa wanamuona wanaanza kutoroka, maana alikuwa na barua, alikuwa na uweza, alikuwa na mamlaka ya kumaliza yeyote ambaye anahubiri Yesu. Paulo alikuwa ni mbaya wa wabaya, lakini siku moja huyo Paulo ambaye alikuwa na sifa mbaya, huyo Paulo ambaye alijulikana kama mbaya, siku moja kama ya leo, Biblia inasema ya kwamba akiwa njiani mwake anaenda pande za manada ya Damaska, akiwa ako na barua, akiwa ako na cheti, ikiwa amesema leo watu wa Damaska lazima damu itamwagika, wakiwa amesema leo Damaska lazima kuna mtu atauawa, maana Paulo ako na barua, amesema leo lazima nimalize mtu katika njia ya Damaska. Biblia inasema ya kwamba Paulo ambaye ni muuaji, Paulo ambaye yuko kwa mishona ya kutenda mabaya, akakutana na nuru ya Bwana, akakutana na nuru ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba ile nuru ambayo ilipiga Paulo akaanguka chini, akawa kipofu. Alipoenda kwa Anania akaombewa, na Paulo akaona tena. Na baada ya kuokoka, wacha nikwambie, Paulo yule yule aliyekuwa mbaya, Paulo yule yule aliyekuwa anafanya dhambi, Paulo yule yule aliyeangamiza wengi, Biblia inasema akaokoka na Mungu akamtumia, akahubiri Injili kwa mataifa. Na zaidi ya kuhubiri Injili, Biblia inasema nini? Ya kwamba Paulo akafanyika mtume, akaandika Biblia, akaandika vitabu 13. Leo tunaweza kusoma. Ni kusema nini? Asubuhi ya leo na jioni ya leo nataka nianze na kukujulisha mpendwa, tunaokolewa kwa neema ya Bwana. Hatuokolewi na majina, hatuokolewi na kanisa, hatuokolewi na mitindo, tunaokolewa kwa neema ya Bwana. Na ndio sababu siku ya leo naweza sema kama Paulo ya kwamba sitaionea haya injili ya Bwana. Unaweza jiuliza, ni kijana gani huyu ama ni mzee gani huyu anahubiri injili hivi? Kwani hana shughuli zingine? Kwani haoni watu wanamcheka? Kwani haoni watoto wake? Wacha nikwambie mpendwa, mimi ni mwalimu, nimesoma, niko na digrii yangu, mimi ni baba, nina watoto, niko na mke, niko na vitu vile ambavyo wengine wako nazo, lakini kuna jambo ninajua, sitaionea haya injili ya Bwana, maana hata digrii yangu haiwezi nisaidia, hata masomo yangu haiwezi nisaidia. Huyu Yesu mahali alinisaidia, wazazi wangu wangenisaidia. Huyu Yesu mahali alinitoa, maisha yangu hakuna yeyote angeweza akanitoa. Huyu Yesu kile amenitendea, hiyo cheo niko nayo ya kwamba naweza itwa head teacher, haiwezi kanisaidia. Huyu Yesu yale amenitendea, chochote kile niko nacho hakiwezi nifanyia. Na ndio sababu jioni ya leo naweza nikasimama kando kando ya barabara ya hapo Mukuru kwa Rubena, naweza nikasimama kando kando ya reli niambie mtu leo ya kwamba Yesu anaweza akaokoa. Niambie mtu ya kwamba Yesu Anaweza akabadilisha maisha yako. Niambie mtu ya kwamba katika Yesu kuna matumaini. Ukiwa na Yesu kuna matumaini. Anayeleta matumaini wakati matumaini yameondoka, anayeleta matumaini ndani ya jamii, anayeleta matumaini ndani ya ndoa, anayeleta matumaini ndani ya familia ni huyu Yesu Kristo ambaye siwezi nikamwonea haya. Kwa hivyo jioni ya leo nazidi tu kukualika, karibu kutana na huyu Yesu, anaweza akakurejeshea matumaini. Pengine unanisikiza pale, unaniambia pasta, mimi sioni matumaini ya maisha. Unaniambia mchungaji, napitia mambo mazito, hakuna mtu wa kunisaidia. Wacha nikwambie mpendwa, kuna Yesu ambaye tunamhubiri jioni ya leo. Kuna Yesu ambaye anaweza leta mabadiliko. Kuna neno tulitashiriki kwa ufupi, na ninajua utabarikiwa, maana leo tumesema ni injili mtaani, tunaihubiri popote pale. Hapo takuwa dakika chache, kisha baada ya kidogo tutasonga mbele na tuendelee kusonga, maana leo tumeweka kando. Lazima tuambie mtu habari njema ya wokovu. Lazima tuambie mtu ya kwamba Yesu anawapenda watu wa Mukuru kwa Rubena, maeneo ya Pareli, tunawaletea habari njema. Habari njema ni gani? Ya kwamba Yesu anaweza. Najua kuna watu wanapenda Man U, kuna watu wanapenda Arsenali katika maeneo ya Rubena. Si mara moja nimesikia wakati Arsenali wanacheza na Manchester, kuna watu wanafuatilia, wakisikia Man U wamefunga wanapiga piga vibanda, wanapiga manduru, maana pengine kuna beta aliweka na beti imejipa. Kuna mwingine labda ameweka beta, anaona leo nitakula, anasikia ni habari njema. Nimekuja nikwambie kuna habari njema zaidi ya habari ya kwamba Manchester United wameshinda. Kuna habari njema zaidi ya habari njema Arsenali wameshinda. Na habari njema ni gani? Habari njema ni hii ya kwamba Yesu anakupenda. Habari njema ni hii ya kwamba Yesu ana mipango mema na maisha yako. Habari njema ni gani? Ya kwamba Yesu anajali maisha yako. Habari njema ni gani? Ni ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako ili ukapata uzima wa milele. Habari njema ni gani? Habari njema ni hii, kuna matumaini ndani ya Kristo. Yawezekana unapita unaniangalia, unasikia pengine matumaini, umetoka weekend, pengine umeambiwa Monday, haujui utaamkia wapi, matumaini yameondoka. Nimeleta habari njema ya kwamba Yesu anaokoa na Yesu ndiye tumaini. Yesu anapeana tumaini, anaweza rejesha tumaini ndani ya maisha yako. Hiyo ndio ajenda yangu kubwa ya kukuletea habari njema katika Injili Mtaani. Tunahubiri tukiambia watu ya kwamba Yesu analeta matumaini. Yesu Kristo analeta matumaini. Wanasiasa hawatakupea tumaini. Wanasiasa wanaweza kukuua matumaini. Pengine hata siku ya leo unaniambia mchungaji, sina matumaini, lakini sikutana na Yesu anaweza rejesha matumaini. Popote pale ulipo, bado tunajiandaa tu. Nina neno fupi nitashiriki. Naendelea kukualika tu kuja karibu. Usionee haya Injili. Kama unaweza pale dakika moja na ukae. Wewe tulia tusikie neno. Wacha kusema shughuli zako mingi. Kuna wengi wanapita wakienda hivi, wenda hawatarudi tena.
Fungu la kumi utamwambia, utampatia, mimi naenda.
Kuna wengine wanapita wakienda, lakini pengine kule unaenda utakutana na jambo.
Wacha nihubiri kwanza.
Pengine unakutana na jambo kule, unakutana unakimbia, unaenda kutana na jambo. Pengine pale kuna jambo ambaye shetani amekutarajia nayo. Kama unaweza tulia dakika chache usikie neno la Bwana. Hii ni Injili Mtaani. Hatutakuwa hapa siku nzima, hatutakuwa hapa masaa mengi, tuko hapa chini ya dakika chache, lakini nataka usikie. Kama unaweza ngojea, kama unaweza simama, kama unaweza keti, kama unaweza jongea, kama uko mbali Usikie neno la uzima, maana neno la Bwana linaleta matumaini, maana neno la Bwana linaweza likaponya maisha yako. Pengine hata unanisikia na wewe ni mgonjwa mwilini mwako, Yesu yuko hapa, anaweza akapona, anaweza akaponya. Tunamhubiri Yesu ambaye anatenda miujiza, tunamhubiri Yesu ambaye anaweza akaponya kila aina ya magonjwa. Nimemuona na macho yangu, nimeona akiponya magonjwa ambayo ilikuwa imeshindikana, nimeona akiponya magonjwa ambaye daktari walisema haiwezekani. Jioni ya leo, kuja karibu, hata ukiwa na ugonjwa aina gani, kuja ujaribu Yesu. Kuja kwa Yesu uone kile atatenda. Maana hapa sio habari ya ukanga, si mahali ya bahati na sifu. Hatufanyi kujaribu, tumejua Yesu anaweza akapona, anaponya kwa imani. Ukiwa na imani kwake anaweza akakuponya. Ukiweka imani yako, yeye anaponya. Hakuna dawa tumebeba, hakuna mchanga tutakuuzia, hatuna kifagio tutakuuzia, hatuna marashi tutauza. Sisi tunaamini ya kwamba watu wanapona kwa imani. Ukiweka imani kwa Yesu, yeye ataponya. Hatuna nabii mkubwa mwingine ambaye tunasema anakuja, hatuna mtu mwingine, hakuna mwanadamu anaweza akaponya, ila ni Yesu peke yake anaweza akapona. Na anaponya kwa nini? Anaponya ukiwa utaweka imani yako kwake, ukimwamini Yesu. Kama vile yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu, alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, mwanamke anatoka damu, amekuwa na pengine ananuka, watu wanamwambia wewe usipitie. Pengine iliwezekana alipokuwa anatembea watu wanamuondokea, maana wakati ule ilikuwa ni kwamba ukiwa na shida ya damu unatembea ukiimba, unatangaza mapema, mimi ni mchafu, mimi ni mchafu, mimi ni mchafu. Watu wakisikia hivyo wanaondoka kwa barabara. Ingelikuwa ni hapa Mukuru, huyo mama angepita, angekuwa na shauta, anasema mimi ni mchafu, watu wanaenda kando. Lakini siku moja huyo mama akashika imani, akasema leo maisha yangu lazima ibadilike. Akashika imani, akasema leo lazima nitapona. Hakukuwa na nabii, hakukuwa na mighty prophet, hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwepo, lakini mwanamke akashika imani, akasema mimi naamini, nikigusa pinde la vazi yake mimi nitapona. Hakuenda shule kufundishwa, hakuna mchanga aliuziwa, hakuna kifagio aliuziwa, hakuna marashi aliuziwa, hakuna maji aliuziwa. Alishika imani akasema leo ninaamini, nikigusa pinde la vazi la Yesu mimi nitapona. Hata wewe jioni ya leo unaweza inua imani na useme, Baba, ninakuamini, hali yangu itabadilika. Baba, ninakuamini, ninaweza nikapona. Baba, ninakuamini, unaweza nikomboa. Baba, ninakuamini, ndoa yangu inaweza rejeshwa. Baba, ninakuamini, watoto wangu wanaweza rejeshwa. Ukiwa na imani, Yesu atatenda. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akubariki sana. Ninayekuletea hili neno maybe kwa sababu ya kujitambulisha. Kwa majina naitwa Pastor James. Kanisa letu liko hapa tu karibu. Ukiwa unapita tu hapa pale mbele utaona kanisa limeandikwa Neema Tosha Church. Hapo ndo tupo. Wewe usichangae huyu ametoka pande gani. Niko tu hapa kwa hiyo gate pale mbele, mahali kuna kitambaa kama ya kanisa fulani pale, hapo chini yake kuna mkahawa. Hapo kikuja hapo tuna kanisa inaitwa Neema ya Bwana, Neema Tosha Church. Wewe kuja hapo tusipotane nawe na utabarikiwa. Kesho kama pengine huendi kanisani, pengine wewe unakuwa hauna mchungaji, unasema mimi nimekaa Mukuru kwa Reuben, hakuna mtu naweza ita mchungaji, hakuna kanisa ninaenda.
Ninakualika Jumapili ya kesho, wewe kuja tu hapo, tutakupokea na tutakupenda na tutakusaidia na tutatembea pamoja nawe. Kwa hivyo hatujakuja kuleta dini, lakini kama pengine uko hapa na unajua kwa kweli mimi siendangi kanisani, mimi sina kanisa ninaenda, nimekualika kanisani mwetu hapa tu karibu, na Mungu atatubariki. Wacha tusikie uimbaji, kisha nitarudi kwa ufupi nilete neno la Bwana, nawe utabarikiwa. Kama una haraka, chukua muda wako tu kidogo, neno linakuja na najua utabarikiwa. Pengine tuko hapa, una swali ama ungependa kusema pamoja nami, niko tu karibu hapa, unaweza niita, unaweza niipata, tuongee pamoja na tuombe. Mungu atakubariki. Karibu sana tunapobarikiwa na uimbaji.
U disk mode.